Ah, nakujua Mungu wangu we, nakujua Mungu wangu, nakujua Mungu wangu we, nakujua Mungu wangu. Vile nimeona unafanya maishani mwangu, vile nimeona unafanya kwa dunia hii, na vile nimeona unatenda kwa ndugu zangu, vile nimeona unatenda kwa kanisa lako, nimejua wewe upo. Yesu upo. Nimejua wewe upo. Nasema Yesu upo. Nimejua wewe upo. Yesu upo. Nimejua wewe upo. Nasema Yesu upo. Hapo mwanzo niliambiwa kwamba hizi ni hadithi za kale, eti wewe upo.
Okay.
Hapo kale nilidanganywa.
Wanafunzi wangu wote niseme poleni sana kwa kusubiri hili somo muda mrefu. Kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimetufanya tusiachie somo kwa muda mrefu, lakini kuanzia sasa tutaendelea mfululizo. Kwa hiyo niseme poleni na niwashukuru kwa uvumilivu wenu. Endeleeni kubaki hapo. Mambo mazuri yanakuja. Tunaendelea, tunadili na wale watu ambao ndio wanaanza kabisa. Kwa hiyo wale professional mtatusubiri labda tukifika hatua za mbeleni huko. Saizi tuko kwenye wale ambao ndio wanaanza kabisa. Wengi wanatumia lugha ya beginner, sijui ndio nzuri, lakini tupende nitumie tu lugha kwamba ya watu ambao ndio wanaanza. Majina yangu ni yale yale, niite Enoshi, niite producer Enoshi, niite Enoshi, niite Kibonge Mwepesi, niite vyovyote utakavyoona. Leo nataka nilete kitu kidogo, saundi mbalimbali za nyuzi. Gita wengi wanafanya, gita wengi wanapiga, lakini ngoja nikuletee saundi mbalimbali za nyuzi. Namna gani unaweza kutengeneza vidole vikasaundi kitu kizuri ambacho kinaweza ukapiga kitu cha kawaida lakini kikaonekana ni cha msingi. Ukapiga kitu cha kawaida kikaonekana ni cha msingi. Kwa mfano, hapa nipo key C, ambao ukirudia kwenye hatua zake za nyuma kule, isikuchanganye, natumia leo nyuzi 5, isikuchanganye vile tulikuwa tunatumia nyuzi 4, hiyo isikutishe. Isikutishe kwa sababu ni kwamba tu hii nyuzi imeongezeka moja ya juu. Kwa wala isikutishe. Nitakuletea utofauti pia wa gitaa nyuzi 5, nyuzi 4, nyuzi 6 ili uelewe ni nini kinakuwa kimeongezeka, ili isiwe inakusumbua. Hata ukishika gitaa nyuzi 6 unapiga, ukipiga nyuzi 5 unapiga, ukipewa nyuzi 4 unapiga. Kwa hiyo haitakusumbua. Kwa hiyo ile nyuzi yetu ya katikati kule kwenye nyuzi 4 ndio hii hapa. Na ile nyuzi ya juu ya kule kwenye nyuzi 4 ndio hii hapa. Si ndio? Kwa hiyo hii ya juu wameirudia hii hapa. Haya. Kwa ni hapa hapa, ni hapa. Kwa hii tukirudi kwenye njia zetu, kwenye ile njia ya 4, njia nafikiri ni ya tatu nimefundisha njia ambayo itakuwa ni hii hapa. Ni hii hapa. Ni hii hapa. Ni hii hapa. Si ndio? Ni hii hapa. Si ndio? Ni hii hapa. Ni hii hapa. Ukifuata zile njia ni hii hapa. Ni hii hapa. Kwa hiyo kama hutaelewa hapa, urudi kwanza uangalie nanilia somo la nyuma, kwa sababu siwezi Nikalirudia somo lote hapa wakati tuko kwenye somo lingine. Sasa kwa mfano ukapiga kitu labda, si ndio? Si ndio? Ukapiga kitu hiki, si ndio? Sasa unakitengenezea sound za nyuzi kitu hiki unaona, unakitengenezea sound za nyuzi ambazo zitakusaidia kama unapiga kitu kionekane cha msingi. Hiki ni hii hapa, ni hii, ni hii hapa, lakini unakitengenezea sound ya nyuzi ambayo utaipiga nyuzi afu uta sound kitu ambacho hakitakuwa kimeguswa huku kwenye mkono. Kameramani wasogezee vidole waone. Ukapiga kitu huku lakini ukafanya kitu ambacho huku wakati haujagusa bado nyuzi. Kwa mfano, umeona? Kwa hii imepita oshi lakini imekuja kuguswa hii huku. Umeona? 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 Hii imepita oshi, si ndio? Umeona? Baada ya kupiga, umeona? Na baada ya kupiga koni, umeona? Umeona hizo? Unasikia hicho kitu? Umeona? Hizo zote zimepita oshi. Umeona? Umeona huku? Hapa hapo ndio tumekuja kuipiga. Hii hizi zote mbili zimepita free, afu tumekuja kupiga hii ya chini tatu, si ndio? Koni na hii inapita oshi. Umeona? Baada ya kwa ambaye angepiga hivi yuko sawa, lakini kwa kutumia hiki kitu ambacho kidogo ni professional, kwa utapiga, umeona? Badala, si ndio? Au lakini unapiga koni, umeona? Umeona? Si mnanielewa hapo? Natumia tufuti ya kawaida. Unaweza ukatumia hata hii, ukatumia wale tunaotumia kidole hiki, ukatumia, umeona? Lakini sasa kwa kutumia zile zile njia zetu zile, hizi hapa njia, si ndio? Kwa kutumia hizi njia unaweza ukapiga kitu, kwa sababu njia zetu ni limiti zetu ni hapa, ni hapa, ni hapa, si ndio? Ukirudi kwenye zile hatua za nyuma, si ndio? Kwa kama ni hapa, ina maana hapa pia tuna uhuru wa kufanya kitu, hapa pia tuna uhuru wa kufanya kitu, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukapiga hicho kitu, si ndio? Si ndio?
Zote zinapita wash wash, tunazogusa ni chache. Umeona? Mimi nimepiga moja tu. Umeona? Huku nakuwa nimeachia. Ni wewe tu. Najaribu kukuonyesha ni njia gani mbalimbali unaweza ukazitumia. Au umeona? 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 Unaona hiyo? Kwa hiyo ukijifunza vitu kama hivyo, alafu jifunze kuvienyesha vidole. Sio nyuzi unaishika tu kidole kimeganda tu, kimeganda tu pa, kama ni hapa ni te, kama ni hapa ni, yani ni unakigusa kidole kama, jifunze kuvienyesha vidole visikae kiraharaha. Kadri kitu unachokifanya ndicho kinachotokea kwenye nyuzi. Unaona hivi vitu tunavyofanya, unavyotetemesha mkono, unavyoichezesha nyuzi, ndivyo sound inavyokuwa ya nyuzi. Umeona? Unaona zote hizo wash. Kwa hiyo sasa tuchukulie, tufanye key nyingine yoyote. Tuchukulie tupige nyimbo. Kwa mfano tufanye labda kama kitu tunafanya sauzi. Tupige kama tufanye kitu kama tunafanya kama kasauzi fulani hivi. Umeona? Umeona zote hizo zinapita wash. Umeona? Umeona? Baada ya kufanya inakuwa. Umeona? Unaona vidole? Nimepiga moja woshi, ndio nimepiga. Umeona?
Baada ya kupiga kwa tumepiga, baada ya kupiga si tumepiga. Unaona inavyo sound kidogo inaleta kitu kizuri, sio? Wale mnaotumia hiki mtatumia. Umeona, nimegusa tu moja ndio nakuja kugusa au unaona hizo. Kwa hata siku ukipita tu sehemu ukitune gita ukakuta tu watu unatune, wanashtuka kidogo kwamba huyu anaweza kawa anaweza, si ndio? Sasa hata kama mtu wale wapiga masebene wale, umeona, umeona, baadaye umeona wash hizo tofauti na aliyepiga, umeona, lakini umeona, umeona, unaona vidole, umeona, natandalua sana vidole ili uweze kuona sehemu ninazoshika. Umeona. Alafu sasa kuna ile kuzivutavuta nyuzi.
Kwa mmeelewa. Alafu kuna wale wa worship, si ndio? Wale wa worship, unaona, kwa mfano unapiga kitu labda cha mzunguko wa 1 4, si ndio? 1 5, si ndio? Yaani moja, wale wa gitaa nyuzi 4, 1 4, 1 5, si ndio? Ambayo inaweza ikawa pia 1 4 kwa ile nyuzi ya juu, kwa wale wa gitaa ya nyuzi 4, 1 5, si ndio? Unaona hizo? Yaani ile nyuzi unaoigusa kabla haijaisha unaifanyia kitu. Unaona nazozipiga na kuzigusa ni chache sana. Yaani hizi zote oshi ndio inakuja hii, hizi zote oshi inakuja, hizi zote oshi, hizi wote oshi. Umeona? Si ndio? Mfano unafanya mambo ambayo si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni wale wa nyuzi 4. Ina maana hii itakuwa ni nyuzi ile ya juu kabisa, nyuzi ya juu kabisa itakuwa ni kwenye nyuzi ya juu kabisa. Tuko D, si ndio?
Ni hivyo tu, ni kuzingatia tu hiyo matamshi awe ya kuyapitisha wash, kuyapitisha bila kushika. Kwa unakuta ulizozishika ni chache. Nafikiri kwa leo inatosha, tuishie hapo. Inatosha, tukutane tena somo linalofuata. Tutaenda haraka sana ili tufidie siku ambazo hatukuwa tumegusa. Mungu akubariki sana. Usisahau hapo kusubscribe, comment. Vile tunaenda haraka, share hii linki. Vile tunaenda haraka ndio inanipa nguvu pia ya kuachia masomo mengine yanayofuata. Mungu akubariki sana. Inatosha kwa leo.